Milioni 55 iliyopo kati ya bilioni 2 milioni 945 ambayo mmeshakwisha kuzitumia.
Ndio.
Umesema ni sawa na 2% kwa kuwa umeshatumia tayari 98% ya mapato yote ya bilioni 3 mlizotakiwa kujenga shule.
Ndio mheshimiwa.
Swali langu, iliyobaki ni milioni 55 na ujenzi umebaki 16%.
Ndio.
Je, shilingi ngapi inatakiwa kukamilisha ujenzi wote?
Kwa hilo swala la kitaalamu lazima nikae na watu
Sio swala la kitaalamu. Maana yake wewe utajua alikuwa anapokea pesa nani?
mtani tumepokea hizi kutoka halmashauri.
Siyasema umepokea kutoka wapi? Mwalimu, nisikilize basi vizuri mwalimu.
Tumepokea sisi. Nimekuelewa mheshimiwa. Mheshimiwa kweli mheshimiwa.
Pesa ulikuwa unapokea, nani alikuwa anapokea pesa?
Ndio kamati ya fedha ya sekondari.
Ambaye msimamizi wake nani?
Mimi hapa.
Kwa wewe ndio mpokeaji mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo hujui umebakiza kiasi gani kukamilisha mradi.
Akukamilisha mradi
Sababu ulizozitoa za mvua hamkuzipigia mahesabu. Kuona kutokana na mvua kuharibu barabara, ongezeko la bei la mfuko mmoja wa simenti kutoka kwenye shilingi 12,000 imefika shilingi 18,000, 4,000 imeongezeka, inaenda kuasili kwenye bilioni 3. Kwa maana tuna upungufu wa fedha kadhaa. Hilo ni swali kweli la kujiuliza mwalimu.
hapana mheshimiwa.
Naomba kujua ni pesa kiasi gani ambazo bado unahitaji.
Fedha ambayo tunahitaji mheshimiwa ni ukamilishaji wa bwalo pekee yake. Hilo bwalo
Pesa shilingi ngapi unahitaji?
milioni 460 ili bwalo kamilike.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo bwalo linahitaji milioni 460. Hizo ni ndani ya zile milioni 55 zilizobaki.
Hapana, hapo ni nje hapo.
Ni nje.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo mna nyongeza ya milioni 460. Maana yake gharama yenu ya kujenga na kukamilisha ni bilioni 3 na milioni 460.
Tunaomba sana. Ndio mzani utakamilika.
Ndio utakamilisha.
Hilo bwalo hilo.
Hivi unanielewa kweli?
Mheshimiwa, nakuelewa.
Mwalimu, msimamizi mkuu wa ujenzi, unaweza ukanitajia mchango wa wananchi juu ya ukusanyaji wa mawe na kokoto na mchanga kwenye ujenzi wa shule hii?
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Kwenye ujenzi uliofanyika kwa taratibu za force account hakuna,
Wananchi hawakushiriki chochote.
ilikuwa ni nguvu kazi tu hizi za kwa fedha hapana.
Swali, wananchi hakuna walichoshiriki kwenye huu ujenzi.
Kwa kipengele cha fedha wamekuja. Wametoa uwanja mheshimiwa, wametoa kiwanja.
Nauliza swali, wananchi hakuna walichoshiriki nini?
Ndio mheshimiwa. Wameshiriki kutoa kiwanja eneo la ujenzi na nguvu kazi za eneo la site kama kusafisha eneo la ujenzi wameshiriki.
Na kingine,
Ushauri hicho tu, eneo na nguvu kazi za ujenzi wameshiriki.
kwa hiyo kwenye upande wa mawe, upande wa mchanga, upande wa kokoto, wananchi hawajashiriki.
Kwa hiyo mawe wameshiriki kwa kupunguza punguzo la bei ya mawe. Kwa hiyo mchango wao kwenye mawe upo, wamepunguza gharama ya bei.
Wao wamesema hawajashiriki.
Wameshiriki mheshimiwa.
Kwa hiyo umeanza kukumbuka. Naomba uniambie mchango wa wananchi kwenye ujenzi wa sekondari ya Daktari Samia ni nini?
Toa eneo bure la ujenzi pamoja na kupunguza gharama za material ujenzi kama mawe na mchanga.
Wao wanapunguzaje wananchi gharama?
Kuna baadhi ushuru mwingine ulipunguzwa kwa maeneo ambayo walikuwa wakitoza ili kuruhusu bei kupungua ya mradi ya mawe material.
Kwa hiyo kwenye BOQ na quotation mlikuwa na bei ya mawe na mchanga na kokoto ambazo hizo wananchi wamechangia kwa kupunguza gharama.
Ndio. Kwa mfano mrahisi kwamba kila gari ilikuwa inatoza ushuru awali 30,000 kwa kila gari, wakapunguza nusu yake ilikuwa 15.
Tukubaliane hivyo.
Hiyo 15 kwa kila tipu ya mawe na mchanga ilikuwa ni sehemu ya mchango wao.
Anayechukua ushuru ni nani? Wananchi wanapunguzaje ushuru wakati wao sio wakusanyaji wa ushuru?
Wananchi
Kwa hili geti la huku kwenda kwenye mchanga ni wananchi wanaokaa. Kwa nikienda kusoma mapato yanayotokana na geti yatasoma kwenye upande wa wananchi, yatasoma kwenye upande wa halmashauri.
Tukaona pato moja moja kule halmashauri, then halmashauri wanawasilisha sana
Kwa hiyo ni mchango wa wananchi, mchango wa halmashauri.
mchango wa halmashauri na wananchi upande na mchango wa wananchi.
Haya, mchango wa wananchi ni upi?
Kwenye hiyo 15 ambayo ilikuwa inasamia ushuru, sehemu hiyo ilikuwa ikipunguza, nyingine inapelekwa halmashauri, nyingine inapelekwa kwa wananchi.
Kuna mwalimu wa hesabu hapa? Mwalimu, mnakimbilia wapi?
Walimu wangu wako kule kwa sababu tuna mitihani.
Kwa hiyo wote hakuna hapa, uko peke yako mwalimu.
Hapana, niko na walimu wenzangu hapa, lakini walimu sogeni karibu, lakini walimu wengi walioko hapa tuna mitihani ya form 6.
Wenzako wako wapi sasa? Hatutafuti wengi, tunatafuta mwalimu huyu mmoja tu.
Walimu nao walimu, mbona mko pembeni? Wako walimu nao ni sehemu moja wapo ya kamati ya ujenzi.
Sawa, wako wapi? Wanakuachia peke yako tu.
Tuna mitihani ya form 6 kule shule ya taifa.
Mimi naongea hapa.
Hapo hapo walimu. Kwenye mkusanyiko walimu wapo. Sogeni walimu, sogeni karibu hapo walimu. Wakina Misa Mateshi, Mr. Simon. Wajumbe wa kamati Mwanaidi, sogeni karibu hapo. Sogeni karibu na mimi hapa. Madam Glory Kaya, sogea karibu hapa. Mateshi, sogeni karibu hapa.
Walimu hampo?
Walimu, sogeni walimu hapa. Mr. Mateshi, Madam Glory Kaya, Mwanaidi, sogea karibu hapa.
Eh?
Wajumbe wa kamati wote hao. Mr. Thomas, sogea karibu hapa.
Kwa engineer ulitudanganya.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kivipi? Hivi unajua milioni 460 kwa halmashauri kama ya Longido. Mkurugenzi yuko wapi? Hebu sogea pale. Mapato yako ni kiasi gani kwa mwaka?
Ndani ni bilioni 2.6 yale ya mapato ambayo sisi tunayatumia kama halmashauri.
Kwa kama mmeruhusu watu wamekula hela, maana yake mnaenda kula jasho la wananchi wa Longido, mnabebesha mzigo wananchi wa Longido kwa watu wachache waliokula hela. Sasa ukiniambia unahitaji milioni 460 ili umalize, siwezi kuamini. Alafu mchango wa wananchi hauonekani uko wapi? Kwa maana yake hapa mchango wa wananchi hawajachangia chochote kile. Au niambie engineer, ulituma makadirio sio sahihi. Eh? Chukua microphone.
Hapana mkuu.
Makadirio yako ni feki. Kwa makadirio yako ndio aliyopelekea Daktari Samia akasema, wanataka shilingi ngapi? Bilioni 3. Mama kwa upendo mkubwa akasema nataka watoto wangu wa kike wasome bila nini? Bugza, chukueni bilioni 3. Na tayari ameshawapa bilioni 2 milioni 945. Swali langu jepesi, umetudanganya kwenye makadirio yako.
Mkuu, hizi hela za bilioni 3 zilitoka TAMISEMI zilikuwa zina mwongozo wake ni jinsi gani za kutumika. Wakati huo sisi bado BOQ pale ndani ofisini bado hazijaandaliwa.
Kwa hiyo TAMISEMI walitengeneza BOQ isiyotekelezeka.
Baada ya utekelezaji ndo tukaona kwamba sehemu zingine zinaleta variation.
Basi ndio maana hiyo. Yaani kifupi kwamba BOQ waliotupatia au maelekezo waliotupa kwetu hawakuweza kufanya, ndio maana tunahitaji hela.
Ndio mkuu.
Mmewaambia kwamba nyinyi mlitupa makadirio tofauti na uhalisia.
Tulijaribu kuandaa BOQ za kwetu ambazo zilikuwa zina value kulinganisha na zile za ambazo tumetumia TAMISEMI.
Lakini kwa nini mkuu wa shule, kwa nini mchango wa wananchi hujui? Anaomba mpe diwani hapa microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina mimi naitwa Ndiono, ni diwani kata ya Orobomba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wameshiriki. Lori la mawe ilikuwa iuze shilingi 40,000 lakini wameuza 30. Kwa hiyo 10,000 ni mchango wa wananchi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lori la halmashauri imefanya kazi hapa mwanzo mpaka mwisho, hawajachangia halmashauri hata shilingi 100. Kwa hiyo ni mchango wa wananchi.
Inakuwaje gharama zimepanda na wananchi wamechangia kwenye hizo gharama? Ndio swali langu ambalo nataka kujua.
Yaani mpaka tumejikuta tuna milioni 460 zimetoka wapi? Yaani kwa lugha nyepesi lazima unionyeshe kwenye mtiririko na kwamba gharama hizi zimeongezeka kutokana na 1, 2, 3. Vinginevyo unawaambiaje madiwani na mwenyekiti wa halmashauri watoe milioni 460 kwenye mapato yao ya bilioni 2 na milioni 600?
Variation ambayo imetokea ni kutokana na kama kwenye BOQ ambazo walileta TAMISEMI, wao walikuwa wanaelekeza tujenge matenki ya maji machafu kama mawili, lakini sisi hapa tumejenga zaidi ya matenki ya maji machafu zaidi ya seti 7. Na hiyo imetokea ni kwa sababu majengo yamekuwa very scattered. Matenki mawili yamekuwa hayawezekaniki kuwezekanika kufanya supply ya hayo maji machafu kuelekea kwenye hizo sehemu. Kwa hiyo
Kwa hiyo nyinyi mlikubaliana kwamba mnaongeza na mlijua kila tenki moja itagharimu kiasi kadhaa, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo hizo pesa mlikaa kwenye halmashauri mkazipitisha kwamba nyinyi mtatoa mchango wa ongezeko hili kutokana na mazingira yenu. So kama maelekezo yamekuja hivi, afu nyinyi mmeamua kufanya vizuri zaidi, nawapongeza. Mliweka gharama hiyo. Ukipewa maelekezo ukapewa na pesa, pesa ya serikali inakwenda kwa kifungu. Ukiamua kukiongeza kile kifungu, maana yake lazima ujue unatoa wapi chanzo. Kwa leo hii mtakuwa na shule ambayo haiwezi kutumika kwa sababu kuna baadhi ya maeneo hayajakamilika. Alafu mnafanyaje? Mnaenda kwa nani kumwomba pesa? Mkurugenzi, muongeze hizo hela? Au tuambie labda chanzo, sio tukapoteza muda kumbe hela mnayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo pesa hatuna na hatujapitisha kwenye halmashauri.
Sababu taarifa tulizonazo sisi mkoani, hata ushirikishwaji kwa wananchi haupo. Mradi mmeumiliki nyinyi kwa sababu mnataka kucheza na pesa za watu. Mhandisi wa wilaya yuko wapi? Bana, unajua mimi katika utani kwenye hela sina. Yaani kati ya vitu ambavyo sivipendi duniani ni rushwa na uongo.
Ndio mheshimiwa.
Alafu namalizia na uzembe.
Ndio mheshimiwa.
Kwa mtatu elewane kwenye mkoa, sitaki rushwa, sitaki uongo, sitaki uzembe.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Mhandisi yuko wapi? Kwa hiyo yeye hajui kama kuna mkuu wa mkoa anakuja. Sasa sikilizeni. Nyanyukeni wote niwakute kwenye mkutano wa hadhara. Nataka na barua hiyo.
Ndio mheshimiwa.
Kila taarifa mlionayo naitaka kule.
Ndio mheshimiwa.
Tunaanza upya kwenye mkutano.
Sawa sawa.
Ili wananchi wajue kama kuna watu wanatunza hela zao au watu wanakula hela zao. Huwezi kuja na bei ya milioni 460 tu ikae hivi hivi ki 460 hivi hivi milioni inaanza shilingi 1 inaenda mpaka shilingi 100, inabadilika inakuwa 1000 mpaka 10,000, inapanda inakuwa 100,000 mpaka milioni, milioni 1 mpaka 10, inafika 100, 100 ya pili, 100 ya tatu, ya 4 na milioni zingine 60. Alafu ile bwalo likoje la milioni 700?
Tungefika hapo mkuu.
Mimi naangalia hapo. Milioni 700.
Ndio mkuu.
Watu wa mkoani wako wapi? Wanahusika na mambo ya miundombinu. Mshakuja kukagua ile jengo?
Ndio, tushawahi kuja mara kibao. Kila mwezi mpaka tunakuja pia.
Na mnakula na posho za kuja kukagua.
Ndio.
Tuambie kwenye kula zetu posho. Haya maelezo wanahitaji hizo pesa?
Kwa hatua iliyofikia sasa hivi milioni 460 kukamilisha, inaweza kukamilisha kwa 100%.
Hizo pesa zina msingi wa kuongezeka.
Sijajua changamoto walizokutana nazo kwenye utekelezaji, ila lakini kwa kukamilisha hiyo 460 kukamilisha.
Inaweza kukamilisha.
Ndio.
Wakati tunakula posho zetu kuja kukagua, ukukutana na hizo changamoto.
Ndio. Changamoto walikuwa wanatuambia na tulikuwa tunawaambia namna gani ya kuweza kuzitatua hizo changamoto.
Ila hizi za milioni 460 ndio hujajua.
Mnapokuja kukagua mnaangalia ubora tu afu mnaondoka, hamwangalii pia pesa iliyotumika.
Matumizi ndio
Ile value for money hamfanyi.
value for money tunafanya, tunaangalia kabisa kama je, wanatumia bati lile, kama ni bati geji 28 imeandikwa pale, wanatumia geji 28. Kama ni madirisha, je, madirisha yana ubora ule unaotakiwa, nondo, halikadhalika kila kitu, tofali, tulikuwa tunakagua yote na
Hii shule iko kwenye zile miradi itakayotembelewa mbio za Mwenge. Mkuu wa shule na mkurugenzi na kamati yako, tafuteni taarifa zenu zote tuende kwenye mkutano. Nataka nione kila senti ilivyotumika na mnipe uhalali wa kutaka milioni 460. Vinginevyo moto unawaka kwenye ofisi zenu.